Clatous Chota Chama anahusika moja kwa moja. Goli huwezi kumzungumzia OKWA kufungwa lile goli bila ya utulivu aliokuwa nao Clatous Chota Chama, ambaye of course magoli ya namna ile, utulivu ambao huwa anakuwa nao sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara tatu kusababisha magoli ya namna hii, kwa sababu yeye huwa anakuwa na utulivu wa kiasi kikubwa na maamuzi yake mara nyingi huwa 90% huwa anakuwa accurate kwenye eneo la 18 yard. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho ameongeza baada ya kuingia, lakini ukiangalia Akpan, kuna baadhi ya vitu kwenye eneo la holding midfield, kuna baadhi ya vitu kwanza, hata accuracy rate, kuna pasi ambazo nyingi ambazo ilikuwa kuna pasi kwa tunahesabu wakati katika kila pasi mbili alizokuwa anapiga moja anapoteza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi fulani vilionekana kupungua kwenye eneo la Akpan katika eneo la holding midfield, lakini kwa Clatous Chota Chama hapana shaka, eneo la umiliki wa mpira na goli la pili ambalo yeye anahusika kwa zaidi ya 80% kwa sababu OKWA yeye alikwenda kumalizia tu, yani ni finishing.
Yani Chama kama atalazimika kuwa na moyo wa imani na huruma na kumfuata yule beki, kama kuna maneno ambayo atamwambia ya kumfariji ni
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
kumwambia kwamba usisikitike sana, wewe sio wa kwanza.
Kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya namna ile.
Sahihi. Sahihi kabisa. Na hivi vitu Chama amefanya sana hapa. Amefanya kwenye mechi za kimataifa kwa maana mechi za CAF, yes, lakini pia amefanya hivi kwenye mechi za ligi nyingi.
Of course.
Nafikiri ni aina ya mchezaji ambaye akiwa uwanjani unaweza usimuone na uharaka, lakini pindi mpira unapokaa katika miguu yake ni mtulivu, huwa anafanya vitu accuracy. Nikukumbushe Ngoda pamoja na Ali, kabla ya Chama kuingia, substitution ambazo zilifanyika tatu, mechi ilionekana kukosa utulivu, kuna wachezaji walikuwa wanaonekana kukosa utulivu, lakini mara baada ya Chama kuingia ni kama bahari ambayo ilikuwa na mawimbi, lakini baada ya Chama kuingia mawimbi yakapoa.
Yeah.
Kwa kwangu mimi kuna kitu amekionesha, na ndo hapa napokuja kuzungumza kuna lile swali lako la kipindi cha kwanza kwamba mwalimu atawapanga vipi hawa watu wa mbele.
Pakatu, yeah.
Okra amefanya vizuri, Sako amefanya vizuri, OKWA amefanya vizuri, amekuja kuingia Moses Phiri amefanya vizuri. Zaidi ya wachezaji watano katika eneo moja wamefanya vizuri.
Of course.
Ligi inahitaji wachezaji 8 wa kigeni katika mchezo mmoja. Line up inahitaji wachezaji 4 au watatu katika eneo la kumalizia. Nadhani mwalimu ana mtaji mkubwa kwenye bench, lakini namna gani ataweza kuanza na wachezaji kadhaa, wengine akaja akatumia kwenye hafu ya pili au kwenye mchezo unaofuata.
Ni ukweli usiopingika kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wanasimba walikuwa wakivisubiri kwa hamu sana ni kumuona Dejan Georgijevic katika pitch, nini anaweza akafanya.
Sahihi. Sahihi.
Usajili wake ni usajili wa mwisho kutangazwa katika sajili ambazo Simba wamezifanya msimu huu.
Sahihi. Ndio.
Ameingia akitokea bench.
Ndio.
Unaweza ukatumia muda gani na maneno gani kuzungumza kitu ambacho umekiona kitaalamu kutoka kwa mshambuliaji huyu raia wa Serbia Dejan?
Yeah. Djordjevic ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye anaweza michezo ya kukimbia, ni mkimbiaji, ni mtu ambaye anapenda counter attack, anapenda kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, alikuwa anaomba pasi kwa vitendo, niwekee, lakini anapigiwa pasi zile 1-2 zilikuwa, hata kuna wakati alikuwa ameanticipate mpigaji wa pasi alikuwa ni OKWA, akapiga pasi lakini sehemu alikuwa hayupo.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza angalia first touch, mpira wa kwanza anavyo receive huwa na mpira anaweka sehemu salama. Hata ukiangalia ile pasi aliyopigwa counter akaenda pembeni, goalkeeper akampiga chenga, lakini baadaye mpira ukawa uko pembeni. Unaona kabisa ana zile principle, zile basic principle za kulinda mpira, lakini ni mtu ambaye anapenda mipira ya kukimbia kama alivyo Kiombo, ambaye ukimpigia one against one ni mtu ambaye anaweza kutake risk. Lakini pia hata Djokovic ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana wanaweza sana kutumika kwenye mipira ya counter attack, na mtu ambaye ana madhara one against one, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kukimbia kuliko ni kufanya support. Unajua kuna ku-open na kusupport. Kusupport ni kurudi nyuma, nipe pasi ni kusupport, lakini ku-open ni kukimbia kwenye nafasi. Kwa hiyo Djordjevic Msebia anaonekana ni mtu ambaye anapenda kukimbia kuliko ni kusupport.
Sahihi.